Hello guys, mambo vipi? Tunakutana tena kwenye channel yetu Creator Pro Film. Eyo, nimepokea suggestion ya watu wengi sana. Inawezekanaje yani mtu akapata zile preset ya ambazo nitakuwa ninatengeneza hapa, watu wakasuggest kama nitakuwa nazitengeneza na kwenye zip file then nawapatia. So now zipo available kama preset ambayo nitaitengeneza leo kwenye color grading hapa itakuwepo, mtu akihitaji basi atacheki kwa namba hiyo, then tutawasiliana aone namna gani anaweza kupata. Lakini ukiachana tu na preset ni nzuri, inasaidia kwa sababu it's more advanced, kwa sababu you can make your own exposure adjustment fulani za saturation, ukadesaturate vitu kama hivyo, so unakuwa na more advantage, unakuwa na ile room ya kufanya kile unachokitaka. So unaweza ukapata preset, lakini pia ukanifuatilia kwa umakini stage by stage ili uelewe, ili utapokuwa na hiyo preset inakuwa rahisi kwa wewe kufanya adjustment. Sawa, tunaenda. Leo niko na file la Canon Mark III. So nataka tufanye color grading kidogo kupitia Canon Mark III. So in advance kwamba hii picha ilipigwa, sisi tuli customize our profile picture. It means kwamba tulienda labda kwenye portrait au standard, then you can custom, unaminya info, una custom ile profile. So unapunguza -5 sharpen, -5 contrast, unapunguza -5 saturation, unaacha midtone in 0, inakuwa mid, ile midtone unaiacha 0, lakini vingine vyote -5. So you can get the something flat image, flat image like this, umeelewa? So kama unaweza kuona hapa kwenye behind the scene, mara nyingi tunatumia Canon. So hivyo ndo unaweza uka custom profile picture. Lakini kitu chingine, kwa sababu tulishuti kutumia natural light, kwa white balance ilikuwa 5600, kitu cha msingi, but it's a daylight white balance 5600. Hiyo ndio white balance ambayo ukiwa na shoot daylight at least 5000 up to 5000 inakuwa inatengeneza the real white balance. So hata kwenye footage yako kitu cha msingi sana ni white balance. Cha pili profile picture. Cha tatu na cha mwisho cha muhimu ni how una expose picha yako. Hakikisha unapoileta huko picha yako, umeona kama this one haijafika zero, it means na uwanja mpana wa kucustomize contrast yangu. Then haijafika 100, ni kuna some blue na hizi rangi sio mbaya, lakini hii iko kwenye 80 to 20, which is very nice kwenye upande wa exposure, iko vizuri, umeona. So kwa kuongezea tu ISO, make sure iwe under 800, chini hapo at least ndo unapata ile kwamba picha yako inakuwa haina noise, inakuwa iko very clean. Kwa sababu tuko very focused na kuona tunawapatia vipi watu presets. Leo nitakuwa na simple way ya ku get the film look and nice skin tone kwenye footage yako. Fuatilia how unafanya. This is ni kitu kama secret fulani you get, ambao huwezi ukaipata kwa maana ukaenda chuo wakakufundisha njia ambazo nakufundisha mimi. Hizi ni njia ambazo ni kama secret nawaibia kwamba when ukifanya hivi you can get the something big na mtu akashangaa. So naingia kwenye effect zangu. Kama hauna kitu kinaitwa Film Converter Pro au Film Nitrate, you must to have it. So kama hauna utanicheki kwa namba hiyo chini, tuone namna gani naweza nikakupatia Film Converter Pro. It's a one of the best color grading software, lakini Inahitaji tu uwe na moyo. So moyo wa kwamba unapoiweka tu ni something kama preset hivi ambayo inabadilisha picha. As you see, unaona picha yako imechange. So unafungua film converter, unaenda kwenye film setting. Kitu cha kwanza una recommend grain to zero. Grain ndo zile ulikuwa unaona kuna michele michele hapa, sawa. Ukisha recommend grain to zero, then twende sasa kwenye camera setting. So my trick ndi yani ambao mimi ndo secret yangu kubwa iko hapa ambako tunakwenda, umeelewa? Hii ni Mark 3. This is Mark 3. Umeelewa? But mimi leo kuna red, kuna Zcam. Napenda sana tone yake. Zcam, it's a new camera. So ukisha download film convert, you must to go, au mfano let's say mimi niko na Black Magic, see, au no, Black Magic now, let's say DJI, si ndio? Inspire standard, naweka log. When nikiapply wananiambia profile not installed, so click here to download. So if you don't have, uta download hii for free kwenye page yao ya Film Convert. I don't have internet, that's why this one happened. So uta download hii kwenye Film Convert profile hiyo. So mimi tayari nisha download, naingia kwenye Zcam, then na change to E2 S6, then na change profile to flat, kwa sababu nilishawaelezaga namna ya kutumia LUT, sijui flat au log, kitu kinaitwa Z-log, Z-log 2, Z-log, record 709. So mimi flat ni ile smooth ambayo inakuwa haina high contrast, ambayo ndo mimi niliitengeneza kule kwenye Mark 3 yangu. So na apply. So ukiapply, as you can see, unaona kuna overexposure. Don't worry. Unaona huku ile Lumetri imepanda sana, lakini usiwe na papa. Ndio maana nisema hichi kitu kinahitaji moyo kidogo, yani usiwe na papara, usiwe na papara. So unachokifanya unapunguza film, inaitwa film color. Yeah. Unapunguza film color kiasi, utaona imepunguza huku exposure, umeelewa? Then go to level, yes, weka black kidogo, twende tu taratibu, sawa, twende taratibu, you see. Then punguza tena film color, sio na utaiona sasa ile burst imeanza kutoka. So go to saturations, color corrections, then go to saturations. Utaona still tunatakiwa ku remove this burst ambayo imeburst kwenye nani kidogo here. Unaona, so tumeondoa ile burst kidogo, so tunakuja tunaongeza sasa level kwa ajili ya kupata ile contrast kidogo, you see. Okay. Sawa, then ya tatu na convert to here, hapo hapo naiacha. So Kwa still ni kama so kwa nini film converter iko na contrast fulani ambayo iko very cinema, very cinema look. That's why mimi watu wakiangaliaga picha zangu wanaona kama kweli ziko tofauti kidogo na ukifanya the hizi adjustment ambazo ni za kawaida, umeelewa? So unaweza kuweka curve kidogo, yeah. So unaangalia kidogo, ukapunguza, yeah. So unaweza ukaona this is before, then this is after, this is before, this is after. Saturation it's okay here, labda 160, whatever wewe utavo picha yako itakuwa imependa. So tunaenda kuboresha tone yetu. So unaweza ukatumia sasa Creative Lumetri. Watu wengi nimewapatia hizi LUTs, wako nazo japo wanashindwa kuzitumia vizuri kwa sababu ya kutokuelewa, but let's say natumia this one. You see imeleta tone ambayo ni njano, na napunguza intensity chini kabisa, then napandisha kidogo tu kidogo, napandisha hii. So umeona, yeah, napandisha intensity hapo. So tunaweza kuona, no, I mean here, you see, very nice. Tuko na very cinema tone ambayo ni ya kawaida, sio it's not a more chocolate, kwa sababu sio kila kitu utafanya kitakuwa chocolate, lakini pia ukicheka nywele zake pia zimebaki kuwa natural, hazijaingiliwa na kitu chochote, umeelewa? So tunaweza kufunga hii tukaona Lumetri matokeo yake. So ukiwa makini unaweza kuona imeongeza orange kidogo, sijui umeelewa. So ukiingia kwenye curve, just limit, tuna limit tu kwamba kwenye black huko, I mean kwenye, sorry, kwenye blue kusiwe na ile kwenye blue isiwepo kabisa kwenye nywele. So naitoa kwenye shadow. Ni small adjustment you need to do na utakuwa umekamilisha zoezi lako. So next one tunatoa hizi bust hizi kwenye uso wake. Sasa hizi bust tunazitoa kwa kutumia Cosmo. Twende kwenye Magic Bullets, Red Giant Magic Bullet Cosmo. Sawa, ukishaweka Cosmo, jamani, automatic color correct put 0. Sawa, then nenda pick this one color, utaona mtu amekuwa smooth. Au you can try again to pick kwenye hizi nani, naona sio sana, yes, yeah, ukipick up, so unaweza ukaona this before then after, umeelewa? Sharpen texture details, smooth skin, unaweza ukaweka to set hii smooth skin or whatever you want.
Then baadaye maliza na kitu kinaitwa sharpness. Okay, tunamaliza na kitu kinaitwa sharpness, weka to 10. Yeah. So let me save it. Then ukiweka hapo, you see very nice, mtu uko very smooth, mteja wako ukimpelekea, hope ataenjoy. So the next step, nimeshamaliza color grading yangu kwa hii clip. Umeona, it's very nice. Yani ukiona this and after and before, I think you can enjoy it. So I'm gonna save my presets now. Naweka moja, mbili, tatu here. So save preset. Naandika labda let's say Creator Pro preset, Creator Pro preset here. Ona, nikiingia kwenye effect preset nakutana hii, nasema new bin, naweka kwenye new bin, I mean creator store labda naweka here, yes, eh? Then so iko ndani new bin. I think naiweka hapa, iko ndani hapa. Then na export my preset, naweka desktop, let's say, na choose folder, create a preset, naandika new film. Sawa, nikishaweka new film, so hapa nimemaliza. Let me nikate hizi, then naenda create a preset, nakutana na kitu kinaitwa this is a new film, right? Na compress to here, ambayo inakuwa sasa tayari kwa kutuma. So naweza nikafungua this note, nakupa preset need the following plugins and you must have it. You must okay. Let me do something. Ngoja na ina maana natengeneza notes, ambayo new notes. Hapa natengeneza sasa notes ya vitu nilivyotumia film convert, umeelewa? Nimetumia Lumetri, nimetumia Cosmo, sawa. Nimetumia Creator Nora Yellow Tone, Creator G STD G STD Floods, umeelewa? Alafu nimetumia na sharpen, sawa. I mean kwenye by using Lumetri, then sharpen hapa ndo inakuja Cosmo, then sharpen. So this note na export, I mean export as a PDF new one. Nikisha export ndo nitakuwekea I mean hizi mbili ndo nazi compress. So ukihitaji na kutumia this file kwako, umeelewa? Then una apply kwa Adobe. Let's say ukiingia kwa Adobe, labda hii naondoa sasa, naondoa software zote ambazo nimetumia hapa, naondoa sawa. So unachofanya wewe unakuja kwa preset, then una input preset. Kama nimesema new film, unaichukua sawa, una input. Ukisha input hiyo new film, kwa sababu mimi sasa tayari nilikuwa nayo, iko kwenye Creator Store ambao ndo this one. So hii ukija ukiiweka blow, unakuta boom, kitu tayari kinakuja vile vile. So it's a easy way. Asanteni.